Sasa leo mimi sio mzungumzaji, mimi nimekuja kubariki tu tukio, lakini kuna watu ambao hawajawasikia muda mrefu na pengine ulikuwa mfahamu kama wanapenda timu ya soka ya Simba. Naomba niulize, mmewahi kusikia neno one dream? One dream? Yes, one dream? Okay, safi. Sasa sisi kama unavyojua tuko kwenye wiki ya Simba. Leo tuko katika siku hii ya Jumatano. Kwanza kabla tujaanza, nimetoka kupata simu sasa hivi kwamba nusu saa iliyopita tumempumzisha rasmi ndugu yetu Zakaria Hanspop. Kwa hiyo kabla tujaanza, naomba tu dakika moja kukaa kimya tumkumbuke Zakaria, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Tusimame kwa dakika moja. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha Mtitu. Kuna watu atawakaribisha watasema maneno yao, halafu baada ya hapo atakuja Mwijaku, kuna watu watatambulisha watasema maneno yao. Lakini leo natangaza rasmi kwamba baada ya Simba Day hiyo tarehe 19 usiku wake watu wote tunakwenda katika tunaita Vunja Bei Night, tunakwenda Kidimbwi wote kwa ajili ya kwenda kumalizia za Simba Day. Kwa hiyo huko tunakaa mpaka asubuhi. Kwa hiyo tunapiga Simba Day kama kawaida, tunamaliza ratiba yote ya wiki. Baada ya hapo tunakwenda Kidimbwi kwa ajili ya kumalizia Simba Day. Kwa hiyo nimkaribishe Mtitu, alafu atakaribisha wasanii ambao watazungumza maneno ambayo anazungumza. Mimi yangu yameshamalizika.
Kama alivyokuwa ameongea mwenzetu Ezekiel kwamba tunasema one dream one team, ama sio jamani? Lakini kwa niaba ya wenzangu nichukue fursa hii kuwaomba radhi waandishi, tumekaa kwa muda kidogo, kwa hiyo tulikuwa tuanze tangu saa 7, mtusamehe sana, kuna changamoto za hapa na pale. Tunaelekea kwenye Simba Day. Mengi yamezungumzwa, nafikiri sio mahala pake tuokoe muda zaidi. Kwenye Bongo Movie, jukumu langu ni kuwakaribisha wasanii wa Bongo Movie na majina hapa wachache wataongea kwa niaba ya
Walinzi, ehe, ulinzi, ehe, mwanamke tukipewa jukumu tunalifanya vizuri. Sasa mimi naomba niwape jukumu wanawake, tukaujaze uwanja.
Asante sana. One dream, one team, hakuni shida. Mimi ni Simba toka niko tumboni. Wakati mwingine tunakosa tu nafasi, majukumu, pilika piliko, lakini Simba ina vitu. Sio mchezo mchezo, si kupimio. Tunakuwaga tu out. What is this my friend? Naamini kwamba sasa hivi tumekuja kujitokeza kabisa. Tuangalie kwanza, tuna bahati nzuri, hatuna jezi migoloko, jezi zetu original. Mtu ambaye anatamba kutoa nguo nzuri duniani yuko upande wa Simba, makofi kwake. Watu hawajui tu, wanazungumza makolonya makolonya, sio makolonya, ule ni utamu. Tuna vitu vingi vile mixo. Sio wengine ganda la ndizi tu unateleza. What is this my friend? Nawaambia tarehe 19 mmeona mikoani mabasi wa watu wanapochangia mabasi 8 8.
Wanasema this is Simba. Sisi mimi nafurahi kuwa hapa. Kwa wasionitambua, natokea Jerusalem Films, majina yangu natambulika kama Jacob Steven. Sifa yangu kubwa ndiye mwanamume ambaye hana mchepuko kwa Tanzania kwa sasa. Simba ni sehemu yetu na tunafurahi sana sana uongozi ukishirikiana na Fred Vunjabei kutukutanisha, kututengenezea utandawazi wetu wa kuona namna gani tunaweza na sisi kusupport timu yetu.
Ndani ya uwanja Mkapa tarehe 19, kwanza kuweza kuiona timu yao bora. Siku hiyo ndiyo tutatangaza kikosi cha usajili wa mwaka huu, na niseme tu kwamba Simba ndiyo timu bora Afrika Mashariki na Kati yenye kucheza soka la Ulaya. Lakini Simba pia ndiyo timu pekee Tanzania inayokwenda kushindana na sio kushiriki makombe ya kimataifa. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba kuna sehemu unaweza ukaweka dhamana ukacheza kamari ni Simba, lakini timu zingine zozote hizi tunazibeba, lakini na zenyewe hazibebeki. Tumeona ndugu zetu yaliyo.
Kwa Mkapa.
Habari za leo jamani. Mimi naitwa Quick Rocka aka Kaka Fule, nafanya vitu vingi, muziki, maigizo na vitu kama hizo. Sio bwana. Kuelekea tarehe 19 Simba Day, mimi nasema Wanyamwezi wote tunapoa na uzi mmoja tu, au sio?